Sasa kutokana na nasabu tukufu hii anasema mimi ninapangilia mkufu hapa ambao tuhallal masamiu, utaburudisha masikio. Mtu akisikia habari zake, sawa, mkufu huo akiusikiliza habari zake namna nilivyoupanga na namna nilivyoufuma, basi masikio husikia raha mtu kusikiliza habari hizo. Bihulahu, kwa utamu wa yaliyomo ndani ya hilo vazi niliofuma na huo mkufu nilio utayarisha. Akasema tena wa astainu bihaulillah, na naomba msaada kwa uwezo aliokuwa nao wa Mwenyezi Mungu, aliokuwa nao Mwenyezi Mungu, wa kwamba yeye peke yake ndo anaweza kuitoa kitu kutoka kwenye makosa akaileta kwenye sawabu. Sawa? Wa astainu bihaulillahi taala, na naomba msaada kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuwa ndio peke yake anayeweza kutoa kitu kutoka kwenye ubaya kukileta kwenye uzuri, nisije nikapita njia mbaya katika hii. Wa quwwatihi alqawiya, na nguvu zake Mwenyezi Mungu, sawa, ndizo ninazotarajia katika hili, sawa, ambazo ni thabiti. Na nguvu zake Mwenyezi Mungu naomba msaada kupitiazo, na nguvu hizo ni thabiti, manake zinaweza na zina uimara ulio sahihi wa kufanikisha haya bila wasiwasi wowote, kwamba kazi yangu itakwenda tu na nitapita mapito nilokusudia na nitaifanya kwa uzuri tu. Kwa hiyo nimeliomba hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niliweze, nilimudu na iwezekane kulifanikisha. Akasema fa innahu, kwa hakika yeye sasa Mwenyezi Mungu, la haula, hakuna uwezo wa mtu kuacha maasi akashika taa, wala kuwa wala nguvu ya kutoka kwenye maasi kuja kwenye taa, sawa, illa billah, havipatikani hivyo isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu jalla fi ulahu. Sawa, tawakuli yake yote kaielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanikisha nini kazi yake. Amesema wa astainu, na namuomba msaada Mwenyezi Mungu katika kulifuma vazi hili, kuutengeneza mkufu huu, bihaulillahi ta'ala, ay bikudratihi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wa quwwatihi alqawiya, na nguvu zake Mwenyezi Mungu ambazo ni kamili, bimaana alkamila, wa quwwatihi alkamila. Naomba haya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake ambazo zimekamilika. Basi fa innahu la haula, kwenye jambo kama hili na jinginelo, hakuna mwenye uwezo sawa wa kumwepusha mtu kutoka kwenye maasi kuja kwenye taa, wala nguvu ya kuweza mtu kumtii Mwenyezi Mungu jinsi anavyostahiki, isipokuwa ipatikane kutoka kwa yeye mwenyewe. Kujirejeza kwa hali ya juu sana, Kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu sana, sawa, kuyaacha mambo yote mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa namna iliyo ya hali ya juu na kubwa sana. Ona, huyu mtu alikuwa mwanachuoni na historia inatuambia historia yake kwamba alikuwa ndio mudarris, alikisomesha ule msikiti wa Maka kwa miaka 20. Yeye ndio alikuwa akiendesha darasa ya Al-Haram ile ya Maka kwa miaka 20. Na kwa miaka hiyo na watu walivyokuwa na elimu zama hizo, mtu kukabidhiwa jukumu kama hili na kuridhiwa na watu wote enzi hizo na elimu zao na uchamungu wao na makamati yao, basi manake ni kwamba wamekukubali wewe kwamba kweli unaiweza hiyo kazi na we ni mtu wa shughuli haswa. Kwa hiyo miaka hiyo katika zama zake watu walimuona anafaa kwa saizi hiyo. Leo anakuja mtu maskini hata yeye mwenyewe hajielewi, sikwambii habari ya kujua watu, yeye mwenyewe hajielewi, anakuja kukwambia mtu amefanya shirki kubwa sana, kafanya makosa makubwa sana huyu, hakuwa na elimu kabisa huyu, amewafanya watu wapotee kabisa. We baba, we baba, baba, hebu tulieni, mkae chini msome na mwache hivi vijadhiba vya kupandikizwa tu na kukaririshwa tu.
Kama mtu atataka kujua haki, basi ni vizuri awatafute watu wa haki. Sitangia hivyo hata kwenye Kiswahili watu wasema asali hufuatwa nyuki, ndio anaoitengeneza. Kwa hiyo ukitaka kuila we mfuate tu akupeleke mzinga uliko. Sasa kama utamfuata bimbili za mavi wale kunifasa, yule mdudu mmoja anakusanya mavi ka kitenesi anazunguka nacho mavi ya ng'ombe. Ukimfuata yule mzee utanuka tu, kwa sababu umemfuata kiumbe ambaye kazi yake ni hiyo chafu, na yeye mwenyewe ananuka na alichobeba kinanuka. Ukiona kwamba we safari anayokwenda inafaa na we kuipita, mtanuka wote. Kondo masaibu yanayowapata ndugu zetu hawa wanaoleta upinzani tuna huku hali ya kuwa elimu walizotumia watu kusema maneno yao wao hawazijui, wala kanuni walizotumia wakati wa kusema yale maneno hawazijui, misingi walioipita katika kusema hayo maneno hawaijui. Unawezaje kumtoa mtu kasoro na hali ya kuwa elimu yako ni 1 ya 1000 ya kwake? Kuna vitu vingine mtu angalie. Mtoto wa darasa la kwanza anakwenda kuwakosoa watu waliokuwa chuo kikuu, Tena macho makavu kabisa, hawajui hawa. Mtoto wa darasa la kwanza anakwenda kukwambia watu waliomaliza chuo kikuu kule wana madigirii wana manini, hawana elimu yoyote wale. Sidhani kama kuna jina zuri kwa mtu aina hii kuliko la mwendawazimu. Mimi sidhani. Silazimishi watu waelewe hivyo, lakini hivi ninavyoelewa ni hakika na hakika swa kwamba kwa mtu yoyote unaomuona ya mtoto wa Nasare anakwambia watu waliomaliza chuo kikuu kule hawana elimu wala hawajui chochote kuhusu kile walichosema, kuhusu walichosoma na wanachofundisha. Halafu yeye huyu ndo akwambie yeye anajua. Sasa umsikilize yeye, usiwasikilize wale. Kwani kuna jina gani zuri kwa huyu mtu kuliko kuwa mwendawazimu? Ni mwendawazimu tu, hata kama atakataa. Kwa sisi Mwenyezi Mungu inshallah asitujalie katika wendawazimu, atujalie katika watu wenye akili timamu na maarifa yalokamilika, wanaoelewa watu kama hawa wanaposema, wanachosema na wanachomaanisha katika kusema. Dunia yenyewe tunaoishi ndio hii ya wakati ambapo wapumbavu sasa wamekaa kwenye viti vya fatwa na hakuna vipimo sasa vya kumfanya mtu akubaliki kwamba huyu ana elimu ya kutosha kuongea. Maana sasa hivi kila mtu anasema tu, wala hakuna hata mahala popote sasa panaposema huyu kaidhinishwa rasmi kwamba anaweza kusimama kwenye membari au kwenye hadhara akaongea. Vipimo vya kielimu vimethibitisha hivyo baada ya kutestiwa na watu wenye hali zao waliopitia viwango vya fahamu za ukamilifu katika fani zao zote za elimu, wamempitisha kwamba anafaa. Zamani ilikuwa hivyo, huwezi wewe mtu ukawashawishi watu kwamba wewe ni mwanachuoni umekuja wakuache usimamie msikiti, thubutu. Watataka kujiridhisha watu kwamba we kweli ni ahlan wa jambo hilo. Naona ukalishwe chini hapo na mtu wa tafsiri akuulize, hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni... mpaka aseme nimeridhika. Ukalishe chini na mtu wa elimu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, akuulize, unaona asbabu lurudi hivi na vile, mpaka bingwa yule ambaye ni bingwa kweli, sio bingwa wa kujipa mwenyewe tu kama sasa. Wamekubali watu kwamba huyo ni bingwa, ajiridhisha aseme naam, anafaa. Sawa, basi kwenye kila fani kuna mtu wake bingwa anaopewa kazi ya kukupima wewe kwamba unafaa kubeba jukumu letu, tukuachie kazi zetu, tukuamini kwamba unaweza ukazishika hatua zetu ukazifuata na ukatuelekeza sehemu ambayo ni kweli ndiko watu wanaotaka kwenda kwenye kheri wanaopita. Maana njia hupitwa, lakini hupitwa kulingana na makusudi ya mpitaji na akiwa anajua kwamba watu wa aina hiyo hupita wapi basi. Lakini sasa hivi Mungu wangu, nani atatusaidia Arabi? Na kila mtu sasa hivi anatoka nyumbani kwake ashakuwa shehe. Yaani usisubiri tena kapewa. Ana mkaratasi wake tu umeandikwa kwamba huyu bwana amehitimu. Huo mkaratasi wakati mwingine umetolewa na mtu mjinga kama yeye huyu huyu alopewa. Sasa sijui hata inakuwaje maskini Arabi. Na kisha badala ya elimu mtu akategemea huo mkaratasi tu basi, kwamba mkaratasi umesema huyu ana elimu, hata kama hana basi itabidi akubaliki ana elimu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah, na makusudi yetu juu ya jambo hili na mengineyo yawe tamamu na yenye faida na manufaa na maslahi na mafanikio ya dini na dunia na akhera yetu kote kote ya Rabbi. Atufanyie wepesi Mwenyezi Mungu mambo yetu Na kutuondolea mikosi na mabalaa na nuksi na shari za nafsi zetu na za viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine. Iwe tumepita katika njia iliyo sahihi na tumesimama mahala palipo sawa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunako taufiki basi inshallah tutaendelea na masomo haya katika siku zake. Hii imebidi nilipe tu kwa sababu ilikuwa ni somo la jana, lakini nilikwazika sana, dhurufu zilikuwa nyingi, basi mtanisamehe. Na hili itakokuwa somo la leo inshallah nitalitafutia mahala pake na muda wake, nitalifanya leo leo inshallah. Ikishindikana basi tusameheana, utaratibu wa kadhaa utaendelea inshallah. Asalamu alaikum.